Nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho.
Ile sadaka pia tumboni, utukuze maishani mwangu asubuhi ya leo, utukuze kwa huduma asubuhi ya leo. Nena tunakuwa hapa asubuhi ya leo, maana jina haya Baba kajitukuze kwa chochote Bwana nitafanyacho, nikafanya kwa utukufu na ukuu wako. Baba, tunakuheshimu, tunakutukuza, tunakuinua asubuhi, tunakuinua mchana, usiku na kila majira, maana ulikotutoa Baba ni mbali, maana uwezo uliotia ndani mwetu Bwana ni kila tunakupenda, tunakuinua Baba. Ninaposimama kwa kuhudumia kanisa lako, ninaomba neema itokayo kwako Jehova, ninaomba uwezo utokao kwako mchana wa leo. Baba, libariki neno hili likawe la manufaa, likawe la baraka Baba, juu ya yote Bwana ambayo tunaelekeza maisha miguu yake kufanyia katika nyumba yako. Ninakupenda na kuabudu, maana unaweza. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inua mikono tushangilie Bwana. Pigia Bwana makofi mazuri mazuri. Amen. Waimbaji, asante, Mungu awabariki sana na itakuwa ya baraka. Amen. Kudumu Betheli. Bwana Yesu asifiwe. Utaniruhusu tuanze na kitabu cha Mwanzo, the book of Genesis chapter 35 1 hadi 10, na itakuwa ya baraka. Katika kitabu cha Mwanzo 35 kuanzia 1 hadi 10. Tatengeneza kimaiki kiasi. Tafsiri natumia inasema hivi: Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. 2, Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu ya kigeni, miungu migeni iliyoko kwenu, mkajisafishe, mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akaficha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Wakashika njia, hofu ya Mungu ikashika mji uliowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Basi Yakobo akafika Luzu ulio katika nchi ya Kanaani, ndiyo Betheli, yeye na watu wote waliokuwa pamoja naye. Akajenga huko madhabahu, Ita mahala pale El Bethel, kwa sababu huko Mungu alimtokea hapo alipomkimbia ndugu yake. Akafa Debora mlezi wa Rebeka, akazikwa chini ya Betheli, chini ya Moroni, na jina lake liliitwa Alon Bakuth Nai. Mungu akamtokea Yakobo tena aliporudi kutoka Padan Aram, akambariki. 10 ya mwisho anasema Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini utaitwa Israeli, litakuwa jina lako. Akamwita jina Israeli. Baba, tunakuheshimu, tunakutukuza, tunakuinua mchana wa leo kwa ajili ya kukusanya Jehova, maana kila majira ulipowasanya watu wako nabii, walikuwa na kusudi la kunena pamoja na wao, walikuwa na jambo la kusemezana na wao. Asante Bwana kwa ajili ya wote ambao waleta katika nyumba yako Jehova, walio na mahitaji ya uponyaji, walio na mahitaji Bwana ya kifedha. Baba, kwa sababu tunaenda kufanya Baba juhudi ya kurejea Baba Betheli, Mungu ninaomba neema yako ikatuponye kama kanisa, ikatuponye kama shirika, ikatuponye kama wanawako kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba, kupitia kwa hili neno ukaiponye hiyo kazi, ukaiponye hiyo imani, ukaiponye hiyo ndoa, ukarejeshe tena tumaini katika kusudi lako. Tunakupenda, tunakuinua, maana unaweza. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, naomba na hata kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni hadithi ambayo kuna wakati Mungu alikuwa amempokea, alikuwa amempokea nani? Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi na wewe, kuna wakati Mungu alitupokea tukiwa mahala. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Mungu alitupokea, kuna jambo ambalo aliweka ndani mwetu la kutukumbusha kuwa siku moja tulikuwa katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati Mungu alimtokea Yakobo, kuna mahali ama kuna wakati Yakobo aliweza kutoka ama aliweza kutoka ama aliweza kuondoka mahala pale penye Mungu alikuwa amemtokea. Kama mimi na wewe, kuna majira huwa inatufanya ama inatupata tunatoka mahala penye tulikutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Niruhusu nitile maneno matatu hapa. Wakati tunapozungumzia Betheli, Betheli ni nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati tunapozungumzia Yakobo, Yakobo ni mteule ambaye alikuwa ameteuliwa ili kulifikisha kusudi la Mungu kwenye Mungu alikuwa amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo Yakobo alizikwa, lakini Yakobo naongea na yeye ni wewe ambaye umekaa mahala pale. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, Shekem ni ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Shekem inaashiria ulimwengu. Haleluya. Niruhusu tusome polepole, anasema Bwana Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, na yeye aliyekutokea wakati ulimkimbia ndugu yako Esau. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo wapendwa, kuna majira ama kuna wakati Mungu alikutokea ukiwa haujamfahamu. Mungu alikutokea wakati ulikuwa haujamtambua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikutokea wakati haukuwa na ufahamu na neno lake. Haleluya. Lakini ashukuriwe Mungu, wakati Mungu alikutokea ikafika mahali ukatoka katika kusudi lake, ukaondoka katika kusudi lake, Ondoeni miungu ya kigeni iliyo kwenu, mkajisafishe, mkabadili nguo zenu. Tatu inasema, tuondoe tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia zote. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Biblia inasema kuna wakati Mungu alikuwa amekutoa Shekemu. Haleluya. Kuna wakati Mungu alikuwa amekutoa katika dunia. Kuna wakati ulikuwa katika mateso. Kuna wakati ulikuwa umetoka katika kusudi la Mungu, lakini huyo Mungu baada ya wewe kutoka hakuweza kukuachilia, hakuweza kukutenga, hakuweza kukusahau, hakuweza kupungukia, hakuweza kuweza. Wakasema, njoo tukutane huko vijijini katika nchi tambarare Ono. Walakini wakusudi ni kunifanyia mabaya. Nami nikatuma wajumbe kwao, nikasema, hii ni kazi kubwa ninayoifanya mimi, hata nisiweze kushuka. Mbona kazi hii ikome hapo ninapoiacha nishukie? Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kuna mahala ambapo Mungu alikuwa amemtokea tena Nehemia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimtokea Nehemia akiwa katika dunia. Mungu alimtokea Nehemia akiwa hana maono, lakini wakati anafuata hayo maono, anaingia katika mji kuuripea ukuta ambao ulikuwa umebomoka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anarejea wakati anaingia katika huo mji, kuna vizuizi ambavyo vinakuja, kuna changamoto ambazo zinakuja ni his way, ili zikamtoe asidumu Betheli, asidumu mahala pa Mungu, asidumu katika nyumba ya Mungu, asidumu katika kusudi la Mungu. Lakini Nehemia alisimama akasema nini? Kwa sababu ya kazi hii sitakubali kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kazi hii ambayo Bwana amekusudia kuleta urejesho katika Israeli, kuleta uponyaji katika nchi ya Israeli, kuleta ukombozi katika nchi ya Israeli, sitakubali kushuka. Wapendwa, asubuhi ya leo nimekuja kukwambia usikubali jirani yako akakushusha kutoka Betheli. Usikubali watoto wako wakakutoe Betheli. Usikubali marafiki wakakutoe Betheli. Usikubali changamoto zikakutoe Betheli. Usikubali ndoa ikakutoe Betheli. Usikubali maneno ikakutoe Betheli. Pale Betheli kuna uzima, pale Betheli kuna ushindi, pale Betheli kuna uponyaji, pale Betheli kuna kibali, pale Betheli kuna kufanyika upya tena. Bwana Yesu asifiwe. Mbona unataka kukata tamaa? Mbona unataka kukataa Kristo? Mbona unataka kukataa kazi yake? Mbona unataka kutoroka ile ndoa? Mbona unataka kukataa uchumba? Wapendwa, bakia pale Betheli. Wapendwa, salia pale Betheli. Pale Betheli tunahakikisha kuwa kuna ukombozi wetu, kuna baraka zetu, kuna kufanyika tena upya tukiwa pale Betheli. Haleluya. Nehemia hakubali compromise. Yesu Kristo hakubali compromise. Hata na wewe kuna wakati unatafuta Mungu mpaka wanasema huyu anakaa hana Mungu, mbona akae mjini muda yote, anakaa hakuna faida, anakaa hakuna bali anaongeza, anakaa hakuna kitu analeta faida. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukumbusha, salia Betheli, dumu Betheli. Bwana Yesu asifiwe. Hata uzeeke hivi utembee na mkongojo utaona baraka. Salia Betheli. Wewe unaweza kuja ukafanya usafi kila kitu, mtu anakuja anadunga tu neno moja, unasema po, hata kama ni wokovu mimi nimeacha. Haleluya. Hata kama ni usafi nimeacha. Hata kama kwenda kuinjilisti nimeacha. Hata kama ni kuimba nimeacha. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia aliweza kudhihakiwa. Nehemia aliweza kunenewa mabaya. Nehemia aliweza kupewa maneno ya kumvunja moyo. Hakukubali Shuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, uko tayari kushuka? Bwana Yesu asifiwe. Niko na neno la tumaini, niko na neno la kukukumbusha. Rejea Betheli na ukadumu. Rejea Betheli na ubaki mwaminifu. Rejea Betheli na utumike kana kwamba hautatumika tena. Rejea Betheli na ukabaki kumkumbatia Kristo. Rejea Betheli na ukabaki katika kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda umekuwa katika praise and worship team, umetumika kama baka. Bwana Yesu asifiwe. Umetumika kujibu sauti za watu. Bwana Yesu asifiwe. Haujapata nafasi. Huenda uko katika huduma, there is certain area ambayo uko anointed. Bwana Yesu asifiwe, lakini haujapata nafasi ya kutumika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si wakati wa kutoroka, si wakati wa kukaa chini, si wakati wa kuvunjika moyo, si wakati wa kukata tamaa. Nimekuja kukueleza kuwa rejea Betheli na ukadumu Betheli.
Amen.
Haleluya! Kuna baraka zako katika Betheli, kuna neema yako ya kipekee katika mji wa Betheli, kuna kibali katika mji wa Betheli, kuna urejesho katika mji wa Betheli. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kuna hatari kukaa Shekemu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona binti wa kipekee wa Yakobo ambaye ni Dina, tunaona ananajishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Hata na wewe wakati utakubali shetani akutenge na ushirika, jua shetani anakuvuruta uende Shekemu, uende Shekemu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ashukuriwe Mungu. Kile chenye huwa naambia Mungu, bora tupate mitambo tutahubiri. Haleluya.
Amen.
Ni vizuri ujifanyie covenant. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna any opportunity utapata katika ushirika, any opportunity utapata katika kutumika, usikubali shetani akakuketisha Shekemu. Usikubali shetani akunyanyasie pale Shekemu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Mwanzo 2:18 Mungu anasema basi Mungu akasema si vema mtu huyu awe peke yake. Bwana Yesu asifiwe. So tunaona Mungu alikuwa na mpango mzuri. Mungu alikuwa na kusudi mzuri juu ya maisha ya mwanadamu ambaye alikuwa amemuumba katika mavumbi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anasema si vizuri huyu Adamu akae peke yake. Lakini inafika mahali ukisoma Mwanzo 3:23, inafika mahala huyo Adamu anakubali mke wake amrudishe Shekemu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakubali mke wake akamtoe Betheli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona katika 23 kuwa Mungu anawafukuza katika bustani pa Edeni. Mungu anawatoa katika bustani pa Edeni kwa sababu walikuwa wamekubali elimu ya Shekemu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wamekubali ushawishi wa Shekemu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamfukuza na kuanza kupanda mizabibu. Haleluya.
Amen.
Wakati Mungu anakutoa katika ratiba yake, wakati Mungu anakutoa katika kusudi lake, kuna vitu vyenye huwa anaweka visivyokuwa vya kiungu. Kuna vitu vyenye huwa anakupatia visivyo
Kwa Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, iwapo unataka Mungu akakubariki, iwapo unataka Mungu akakurejeshe, iwapo unataka Mungu akakutumie, wapendwa, tukubali kurejea Betheli. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Betheli kuna tumaini, tunaona Betheli kuna kibali, tunaona Betheli kuna amani, tunaona Betheli kuna kibali, tunaona Betheli kuna breakthrough.
Tunaona Betheli kuna kuinuliwa. Tunaona Betheli Mungu anampatia Yakobo jina jipya. Haleluya! Hata mimi na wewe wakati utakubali kurejea Betheli, Mungu atatufanyia jina jipya. Wakati utakubali kudumu Betheli, Mungu atazikomboa ama atatukomboa na matatizo ambayo tunapitia kama wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
As a church, never should you move with the multitude. Usiai kubali kwenda na watu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu fulani alisema sitaenda katika ushirika. Dada fulani alisengenya sitaenda katika ushirika. Kama Yakobo angeangalia, kama Yakobo angeconcentrate kwa wale ambao alikuwa nao, hangeweza kupanda kwenda Betheli. Bwana Yesu asifiwe. Usalie Shekemu, shetani huhakikisha kuwa unakosa imani Mungu yule ambao unamtumikia, unakosa tumaini na yule Mungu ambao unamwaminia, unakosa uwezo na Mungu yule ambao unamtumikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, the church, let's go back to Bethel. And where I had stated, Bethel is the house of God. Hallelujah. And we are told in the house of God tuko na vyombo vingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko na vyombo vingine vya dhahabu, vingine vya chuma, vingine vya miti, vingine hata havina udhamana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini vinapatikana wapi? Katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Vinapatikana wapi? Vinapatikana Betheli. Haleluya. Shukuru Mungu hata kama unakuja kukaa tu hivi, mzee, nataka nikupee kiti mpya. Bwana Yesu asifiwe. Omari, kwanza leo ukikuja na kalia hii kiti. Hapa hapa hapa. Omari kuja. Kuja. Nataka nigawe mzee mahali panakaa. Kuja kuja kaa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kalia hapo sasa, you are the next deacon. Kalia chini umependa yama hiyo. Haleluya.
Amen.
So wakati tunaambiwa kuwa katika nyumba ya Mungu tuko na nini? Kuna vyombo tofauti tofauti. Viko vingine vya nini? Vya dhahabu, viko vingine vya miti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kile kitakachojitakaza, tunaona Yakobo anaamrisha wale watu wafanye, walete miungu yao, walete vitu ambavyo si vya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati wanakubali kuvileta, wakati Yakobo anaviharibu, wakati Yakobo anaseti madhabahu, Mungu anaibariki Israeli yote. Kwa sababu nini? Wale watu walikuwa wamekubali na moyo wao wote kufanya kwenda Betheli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema leo wanatoka Shekemu? Shekemu kuna hasira wapendwa. Shekemu hakuna tumaini. Shekemu kuna masengenyo. Shekemu hakuna imani. Shekemu hakuna tumaini. Shekemu hakuna imani na huyu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Betheli tunaona kuna majina mapya. Shekemu tunaona kuwa wale watu wanaharibiwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wanaahidi kusalia ama kudumu katika mji wa Betheli? Mungu awabariki sana. Niruhusu tusome katika Luka 1:5 hadi 25. The book of Luke. Nataka niwatolee mfano mmoja ama naomba tuangalie mfano mmoja wa mtu yule. Naomba tuangalie mfano mmoja kutoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu 1:5. Bado tutajisomea na quote only 5 itakuwa vizuri. Luke chapter 1 verse 5. Ni hadithi ya mtu yule ambaye alikuwa amemtumikia Bwana. Haleluya. Hii ni hadithi ya Zakaria na Elizabeth. Haleluya. Watu hawa walikuwa na imani katika Kristo. Walikuwa wamekubali kutoka Shekemu. Walikuwa wamekubali kutoka katika ulimwengu. Walikuwa wamekubali kujitenganisha na habari ambazo hazikukuwa na uungu ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri inasema zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abiya. Mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabethi. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yote bila lawama.
Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa. Wote wawili walikuwa ni wazee. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika Torati, katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na mkutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu wa kufukiza uvumba. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mke wake Elizabeti atakuzalia mtoto mwanaume, jina lake utamuita Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wakati Zakaria anajitolea kumtumikia Mungu, wakati Zakaria anajitoa Shekemu kuingia Betheli, Bwana Yesu asifiwe. Wakati anabaki kuwa mwaminifu muda mrefu, Mungu anamnyima ushuhuda, anamnyima amani. Bwana Yesu asifiwe. Anamnyima furaha, lakini ashukuriwe Mungu. Tunaona kila ilipofika zamu yake, Zakaria alipatikana Betheli ili afukize uvumba. Bwana Yesu asifiwe. Wakati una jambo, wakati uko mgonjwa, wakati umekosa tumaini, Bwana Yesu asifiwe, na upatikane Betheli, Mungu atamshughulikia udhaifu wako. Wakati umepatikana Betheli, Mungu atakupa vipawa vya hauna. Wakati umepatikana Betheli, Mungu atakupatia utofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndugu mmoja tukawa tunapewa ushuhuda wake, alikuwa na ugonjwa wa kifafa. Huyo ndugu akawa amechumbia mchumba kanisani mahali fulani. So wakati alikuwa amechumbia mchumba, ikafika huyu mchumba hakuwa anakaa kwa, alikuwa anakaa kwa one of their guardians. Wakaambia, we, kwa hiyo kanisa yote ya Likoni, unaona huyo peke yake ndio unaweza fanya naye, huyo anakuwa na ugonjwa wa kufisha, inaitwaje, ya kuanguka kifafa. So huyo ndugu, chenye nini ilifanyika? Huyo ndugu, huyu dada akamkataa, huyu dada akamchukia, uhusiano ukaisha hapo. Wakati uhusiano unaisha hapo, huyu ndugu akabaki Betheli. Wakati alibaki Betheli, Mungu akamsaidia, Mungu akamshughulikia, Mungu akamshughulikia. Leo haanguki kifafa. He is one of main technicians kwa mitambo mikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema sitamtaja. He is one of technicians kwa vyombo ambao Bwana amekusudia wanatumia. Bwana Yesu asifiwe. Zakaria hakuangalia udhaifu wa bibi yake. Zakaria hakuangalia ni muda gani amepatikana katika zamu. Hakuangalia ni miaka mingapi ametumika. Bwana Yesu asifiwe. Huenda leo ukaangalia kuwa unatumika. Bwana Yesu asifiwe. Hii statement ilitokea mtu fulani akasema mimi sitakutumika. Bwana Yesu asifiwe. Asiyekubali kutumika hatatumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama utaambiwa kuja mob, na wewe ni mzee wa kanisa, kuja mob. Katika huko mob Mungu anakujaribu. Maana wakati utapotengeneza Betheli, Mungu anautoa ule upungufu. Mungu anazitoa zile kasoro. Mungu anayatoa yale mapungufu. Mungu anatoa ule ambao haukustahili. Bwana Yesu asifiwe. Zakaria hakustahili kupata mtoto. Zakaria hakustahili kuita baba. Zakaria hakustahili kuitwa mzazi. Lakini kwa sababu ya kupatikana Betheli, lakini kwa sababu ya kudumu Betheli, lakini kwa sababu ya kutetemekea Betheli, Mungu akampatia kijana. Bwana Yesu asifiwe. Huenda kijana mwenye umelilia ni kazi. Huenda kijana mwenye umelilia hauna ploti.
Nikawa naambia huyu ndugu, akawa amevunjika moyo. Nikamwambia kabla hujalala, Mungu atakumbuka kuwa ulikuwa unafunga kazi ukikuja kushuhudia. Kabla haujalala, Mungu atabariki mtoto wako. Mungu atafanya mtoto wako yenye shetani angekusudia awe tasa, awe na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Maridadi inatungoja. Kufunga kazi siku moja itakupeleka Betheli. Kufunga shughuli siku moja itakufikisha Betheli. Kutoa shilingi yako 50 upande fare uende na urudi itakupeleka Betheli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Itakufikisha Betheli. Tulikuwa tunaangalia pale mahali tukasema kama ni kuweka tendi pale nje tutalala ili mtu mmoja akakombolewe. Kitabu cha mwisho, Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 8:10 hadi 18. Naomba aliyepata, nimeipata, niruhusu nisome kwa nawe utakula na utashiba. Bwana Yesu asifiwe. Is it in present tense ama past tense? Yeah? Haya, Waingereza. Wacha nisome tena. Anasema nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Hapa Mungu alikuwa anazungumzia ama alikuwa anaambia wana wa Israeli katika hali ya kukuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuwa kuna wakati wao wako Shekemu katika mikono ya Farao, wako Shekemu katika mikono ya kukosa, lakini itakuja siku moja Mungu atawafikisha Betheli. Bwana Yesu asifiwe. Pale Betheli watafanya nini? Watakula na watashiba na watasaza. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tuko katika njia ya kuingia Betheli. Bwana Yesu asifiwe. Huenda umeomba, huenda umetafuta Mungu, huenda umeshuhudia watu wengi hawajaingia katika imani, lakini Bwana anatutia moyo asubuhi ya leo kuwa iko wakati utakula na utashiba. Iko wakati utashuhudia matendo ya Bwana makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umefanya nini? Umechukua hatua ya kutembea kutoka Shekemu uingie Betheli. 11 anasema jitahadari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi ya ng'ombe wako na kondoo wako watakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapokuwa imeongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiibuke na kumsahau Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri na katika nyumba ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Finally, Mungu anatuonya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuonya asubuhi ya leo katika hii safari ambayo tuko kuelekea Betheli, ambao tuko tunatamani kazi kubwa, ambao tunatamani kukuwa landlords, ambao tunatamani kukuwa wahudumu wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Itafika mahali Mungu atakujaribu. Mungu atakutoa kwa kubomolewa nyumba. Mungu atakutoa kwa kufungiwa nyumba. Mungu atakutoa katika madeni. Mungu atakutoa katika hali ya kuchekelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema jitahadhari, anasema jilinde moyo wako, anasema jitahadhari mama, anasema jitahadhari.
Leo nimelala nikiwa hapa ni kama inakatwakatwa. Ashukuriwe Mungu kwa sababu niko Betheli, nimeamuka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa Betheli utaamuka moyo ile umevunjika, lakini utapiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema leo wanatoka Shekemu? Nimeongea polepole polepole ili kila mtu akasikie. Wapendwa, kuna hatari katika Shekemu. Kuna majuto katika nchi ya Shekemu. Kuna vicheko katika nchi ya Shekemu. Lakini tumepewa tumaini asubuhi ya leo kuwa kuna baraka katika mji wa Betheli. Bwana Yesu asifiwe. Tumwambie utakapokuwa umeshiba, utakapokuwa umefanikiwa, moyo wako usijiinue. Funga tu macho yako popote kwenye, ambia tu Bwana, wakati utanifikisha katika nchi ambayo unakusudia Bwana kunipa binti, kunipa vijana, kunipa kazi, kunipa ng'ombe, kunipa ploti yangu Bwana, ukausaidie moyo wangu. Baba, usiinuke na kujiinua, usiinuke na kujipiga kifua. Wapendwa, ongea tu na Mungu. Haya hayahitaji kuwekewa hata mkono, wewe mwenyewe una ufunguo. Ninajua kuna wakati umetamani mtoto, wakati unapata ujauzito unapotea. Ambia Bwana, leo ninachukua hatua, leo ninaelekea Betheli, leo ninaelekea Betheli. Wapendwa, tunaona Betheli kuna tumaini, katika nyumba ya Bwana kuna urejesho. Kijana, inua tu sauti akaambia Bwana, ninajua wale ambao tulizaliwa pamoja wameingia katika ndoa wakiwa katika hali ya utata, lakini asubuhi na mchana wa leo ninauombea moyo wangu, wakati nitakapokuwa Betheli, Baba utanisaidia, Baba utanishughulikia. Worship your name this morning, Lord. Baba, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa ajili ya neno ambalo umenipa kwa sababu ya kanisa lako. Yote Bwana aliyesikia neno hili ako na tamanio Bwana na kupata kwake Yehova Baba, na kukuwa na kazi ya kumlea, kukuwa na kazi ya kusimama na nyumba yako Baba, kusimama wakati anahitajika. Mungu si ukamsaidie tu, Mungu si ukamshughulikie tu yule mama anayetamani mtoto. Baba, tunaona Elizabeth alipodumu katika madhabahu, tunamuona Zakaria alipodumu katika madhabahu. Baba, unamhudumia, lihudumie kanisa lako asubuhi ya leo, wahudumie watu wako asubuhi ya leo Baba, ukatuhudumia asubuhi ya leo, maana unastahili na unatosha. Thank you, King of Glory. Father, we worship your name. It is by your mercies, Lord, we've never been consumed. Thank you, my Father. We worship your name, Jehovah. Baba yeyote aliyeingia katika ibada hii akiwa amekosa tumaini, akiwa amekosa tumaini, akiwa anahitaji fedha, Baba, neno hili kamrejeshe Betheli. Baba, neno hili kamrejeshe tumaini ya kudumu nyumbani mwako. Neno hili kampe tumaini kuwa kuna uwezo na kuna upenyo maishani mwako. Asante Bwana kwa ajili ya kanisa lako. Ndugu zetu Bwana tunawaombea. Baba, usiruhusu shetani akawarejeshe Shekemu, bali ukawashikilia mkono wako. Tunakuinua, tunakutukuza, maana unastahili, unatosha. Naomba tumalizie mstari wa 15 hadi 18. Aliyekuokoa, tulikuwa tumefika 15, anasema basi hapo moyo wako usiinuke na kumsahau Bwana Mungu wako aliyekutokea katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka wa moto na nge, na nchi ya kiu, na maji aliyetolea maji katika mwamba mgumu. 16. Aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. 17. Hapo usiseme moyo wako, nguvu zangu, uwezo wa mkono wangu ndiye ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, Maana ndiye akupaye nguvu kupata utajiri, ili afanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa na ujumbe simple, kurejea Betheli na kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Wakati utakapofika Betheli, wakati utakapofika kufanikiwa, moyo wako usiinuke useme ni kwa nguvu zangu. Namalizia kusema dumu Betheli. Betheli tumeona watu wameshughulikiwa. Betheli tumeona watu wakiponywa. Bwana Yesu asifiwe. Betheli tunaona kibali. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukapigie mchungaji makofi wakati anakuja kumalizia. Pole kwa extend.